Watu wawili waliofahamika kwa jina Rajabu Ramadhani na Samueli Kisila, wakazi wa kijiji cha Msongozi, kata ya Doma, wilaya Mvomero, mkoani Morogoro, wamefariki dunia huku wengine 8 wakinusurika baada ya kudaiwa kula viazi vya asili ambavyo vinadaiwa kuwa ni sumu maarufu kama vigonzo. Akizungumza na Ayo TV na millardayo.com, mwenyekiti wa kijiji hicho Salehe Saidi amesema marehemu Rajabu Ramadhani alienda shamba kwa lengo la kuchimba viazi hivyo, na katika kuchimba ndipo akakuta na kitu kingine kinachofanana na viazi kisha kwenda kupika. Mwenyekiti, mimi naitwa Jacob Sonyo, mwandishi wa habari wa Ayo TV Morogoro. Ningetaka kufahamu labda katika kijiji chako kuna tukio la watu kudaiwa kula viazi pori maarufu kama vigonzo, labda likoje hilo tukio?
Ni kweli hiyo swala lipo. Mzee alienda zake shamba,
Ndio.
alikwenda kuchimba hivyo vigonzo. Aliyosema kwamba mke wake vile vigonzo alikwenda shamba kuvipandaga, alivipanda shambani. Mkeo alifariki. Baada ya kufariki mke wake mwenyewe ameenda shambani, ameenda kuvichimba vile vigonzo. Baada ya kwenda kuvichimba vile vigonzo, pale chini alipoachimba yeye kuna kiazi pori nacho kimeotea pale pale, tuseme kinachofanana na kigonzo. Yeye sasa kwa haraka haraka hakuwa na uchambuzi sema kwamba hiki si kile ambacho nilichokipanda. Alijua kwamba vile ndio alivyopanda ndio alivyovikuta pale.
Ndio.
Alivichimba, alirudi hapo nyumbani, alimenya, alivipika jikoni, vikaiva, wakatoa wakaanza kula.
Kwa maana mzee alikuwa anakula na nani labda?
Mzee alikuwa anakula na mwenzie ambaye kama ni mpangaji mwenzake.
Ndio.
Alimpa mtoto wake wa kike huyo mzee, na mtoto anasababu anakaa na mtoto wake wa kike. Mtoto wa kike naye alikula, alianza kutapika. Basi babake alimchukua, alimpeleka kwenye kemesti, alimpatia dawa. Alikuwa anajua muda mwanae anaingiliwa na malaria. Lakini alivyotoka kemesti kurudi nyumbani, wale watu wengine aliokuwa amewapa majirani, ambaye ni mpwa wake, mtoto wa dadake, akakuta nao wanatapika.
Ndio.